Wafanyabiashara waliopisha ujenzi wa soko la Mkwajuni wamelitaka Baraza la Manispaa Kaskazini A kuharakisha ujenzi wa soko hilo ili waweze kufanya biashara zao kwa ufanisi. Wakizungumza na watendaji wa Manispaa ya Kaskazini A walipokuwa wakikagua ujenzi unaoendelea, wamesema wana matumaini ya kuwa kukamilika kwa soko hilo kutawaweka katika mazingira mazuri na kuendesha biashara zao na kukuza kipato chao.
Tunafurahia kupata sehemu nzuri ya biashara na pia ninaiomba manispaa kutupunguzia kodi kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya biashara yetu, na pia kutupa nguvu kipaumbele wa kina mama kwa ajili ya kuweza kufanikiwa maisha yetu ya baadaye na maendeleo.
Baada ya kukamilika kwa soko tunataka yani sisi tuliondoshwa pale, tuliondoshwa mwanzo, kwanza turejeshwe pale pale kwa sababu tupewe kipaumbele.
Na hiyo halmashauri itapomaliza soko, tunatizama kilio chetu, waajiri watu wa kijiji. Ushanifahamu? Sio tunaletewa watu wageni kutoka huko babu wa pembe.
Afisa msaidizi utawala wa Manispaa Kaskazini A, Husna Hamisi Mohammed, amesema kukamilika kwa soko la Mkwajuni kutarahisishia mazingira mazuri katika miji na kuzingatia kuwapatia nafasi wafanyabiashara wa aina zote.
Tumejenga soko hili kwa lengo haswa, kwanza soko letu lilikuwepo mwanzo lilikuwa halikidhi mahitaji ya wafanyabiashara waliopo. La pili, lengo la kujenga soko hili kuweka haiba ya barabara zetu, kwa sababu watu walikuwa wanafanya biashara katika sehemu zilizokuwa si sahihi. La tatu, tumejenga soko hili ili kuwawezesha wananchi wetu kuwa na uchumi mzuri na kujiendeleza kimaisha. Ndio wanawake tumewapa kipaumbele zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wao ndo lengo hasa la kujenga soko hili ili kuwakwamua kimaisha na watoto wao majumbani.
Amesema kwa hatua ya kwanza watakaozingatia zaidi ni kuwapatia kipaumbele wafanyabiashara waliopisha ujenzi wa soko hilo na kuwasisitiza kuwa suala la kuimarisha usafi katika soko hilo ni jambo la msingi. Naye mhandisi wa Baraza Manispaa Kaskazini A, Hassan Abdulrahman Hamdu, amesema ujenzi huo ulioanza mwezi wa Aprili mwaka jana umefikia hatua ya mwisho na unatarajiwa kukamilika Agosti mwaka huu, ambapo soko hilo litahudumia kiasi wafanyabiashara 400.
Soko hili linatarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara na wajasiriamali wasiopungua 400 hadi 500 kwa wakati mmoja. Madhumuni makubwa ya kuanzishwa ujenzi huu ni kuwepo kwa wajasiriamali wengi ambao hawana sehemu rasmi ya kuuza bidhaa zao. Hali hii imetokana na mkoa wa Kaskazini Unguja kuwa na soko moja tu la Kinyasini.
Rahima Yusuf, ZBC.